Huu ni msako mkali kwenye library za video Tabora mjini. Licha ya kwamba bado ni tuhuma tu, lakini Waswahili wanasema siku za mwizi ni 40.
Tuna mashaka na huku dukani kwako kwamba kuna kazi za wasanii ambazo mmezidurufu.
Baadhi ya wamiliki wa library za video sasa wamekamatwa.
Hii ni movie DJ anakuletea.
Hizi tunachukua YouTube.
Una mamlaka gani ya kuchukua YouTube?
Kumeibuka watu wengi sana ambao wanatengeneza hizo kazi kwa wizi, alafu wanaenda mikoani wanaziuza na zile wenye kazi wenyewe hawapati faida. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuzunguka mikoani na kuhakikisha kwamba zile filamu au CD ambazo zimechukuliwa kwa wizi tunazikusanya na tunawakamata hao watu tunawapeleka polisi.
Maafisa hao wa Bodi ya Filamu Tanzania na wale wa Chama cha Wasambazaji wa Filamu nchini wamebaini tamthilia pendwa ya Zahanati ya Kijiji ndiyo inaongozwa kufanyiwa hujuma kwenye library hizi, zikifuatiwa pia na tamthilia ya Fundi, Jeraha na nyinginezo.
Leo tunamkuta mtu hapa amerekodi movie zote zinazorushwa kwenye vingamuzi vya Azam ambavyo ni kinyume na sheria, zimekuja zimewekwa kwenye CD, watu wanawekewa kwenye flash. Vipi kama chaneli za TV zikaamua kuacha kununua kazi za wasanii, tutanufaika vipi sisi wasanii kwenye hichi ambacho sisi tunakifanya?
Kimsingi ni kweli tulikuwa tunasikia kwamba wakitangaza kwamba kwa mtu ambaye atakayekamatwa ananyonya movie ambazo zinazokuwa sio rasmi, basi kuna faini ambazo atakuwa anatoza. Kwa hiyo kimsingi sisi tunaona kama ni vitu vya kawaida na kuona kwamba havina shida yoyote, kwa sababu tukuwahi kuona kitu hichi kinafanyika.
Kurudufu filamu bila makubaliano na wahusika ni kosa la kisheria.
Kama unafahamu kwamba sasa hivi Tanzania kuna video library nyingi sana. Kuna watu wanatafuta hizo kazi na wameanzisha biashara kwa ajili ya kuuza hizo video library. Sasa serikali imeamua kwamba iwarasimishe wale watu. Badala ya kukimbizana nao, tuwafuate, tuongee nao, tufanye, tuwape elimu, alafu tuwape leseni ya kufanya hizo kazi kwa utaratibu unaotakiwa. Kwa maana ya kwamba wauze kazi ambazo ziko kihalali, wauze kazi ambazo zimehakikiwa na bodi ya filamu, na kwa kufanya hivyo mwenye kazi atakuwa amefaidi.
Hadi sasa watu watano ambao ni wamiliki wa library za video wanashikiliwa katika kituo kikubwa cha polisi Tabora mjini kufuatia msako huu mkali ambao hauna ukomo na umepangwa kufanyika nchi nzima. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Ivona, wengi walidhani masihara, matangazo yameanza kutembea kwenye channel zetu mbalimbali za Azam kwamba waache, lakini ukifanya kichwa ngumu, haya ndio madhara yake. Unapoteza biashara yako, uaminifu wako na kila kitu. Kwa hiyo usidurufu filamu ama tamthilia zinazorushwa na Azam TV na hata vyombo vingine vya habari.
Azam TV, burudani kwa wote.